Ni aje, ni vipi mtazamaji wa Swahili Times? Karibu sana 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 kwenye The Document. Naitwa Doreen na leo nimekuandalia msanii kutoka nchini Tanzania, anajulikana kama Ali Kiba, Ali K. Yeah. Na anajulikana kwa msemo huo na kila nyimbo ambayo anaimba Ali Kiba lazima afanye hivyo. Yes, anaitwa Ali Kiba, jina kamili ni Ali Saleh Kiba, alizaliwa mwaka 1986. Ni mtunzi wa nyimbo na mwanasoka, anatokea Kigoma na mmiliki wa lebo ya Kings Music. Ali Kiba alizaliwa mkoani Iringa kwa wazazi wake Saleh Omari na Tombwe Njere. Yeye ndiye mtoto wa kiume mkubwa katika familia ya watoto wanne. Ndugu zake ni kaka yake Abdu Kiba ambaye pia ni mwanamuziki, dada Zabib Kiba na mdogo wake Abu Kiba. Msanii wa Bongo Flava Ali Kiba mwenye umri wa miaka 36, headline zake zilianzia mwaka 2005 ambapo kupitia wimbo wa msanii Abby Skills alijulikana baada ya kushirikishwa katika wimbo uitwao Maria. Alikiba alitoa albamu yake ya Cinderella iliyovunja rekodi ya kuwa albamu iliyouzwa zaidi katika nchi za Afrika Mashariki zikiwemo Tanzania, Kenya na Uganda. Anafahamika zaidi kwa nyimbo zake za Mwana, Aje, Chekecha Cheketua, Cinderella, Nakshi Mrembo, Usiniseme, Dushelele, Single Boy akiwa na Lady Jaydee. Albamu ya kwanza ya Ali na kibao chake cha Cinderella ilishika rekodi kubwa zaidi kuuzwa Afrika Mashariki mwaka 2008, na albamu yake ya pili Ali K For Real ilitolewa mwaka 2009 na nyimbo kali za Nakshi Mrembo, Nichum, Usiniseme, Mapenzi Yana Run Dunia na Mark Muga. Alishirikiana na msanii kutoka Marekani R. Kelly na wanamuziki wengine saba wa Kiafrika akiwemo Fally Ipupa DRC, Two Face Idibia Nigeria, Amani kutoka Kenya, Movaizalin Gabon, 4x4 kutoka Ghana, Navio Uganda, JK Zambia kwenye mradi wa 18. Na mnamo 2017 alikuwa mkurugenzi wa Rocks na Alikiba alichaguliwa kuwania tuzo ya Best International Act kwa tuzo za Black Entertainment Film, Fashion, Television and Arts Awards. Mwaka 2009 msanii bora wa Afrika Mashariki kwa tuzo za muziki wa Afrika na mshindi wa wimbo bora wa Zuku kwenye Kili Music Award mwaka 2012. Aliteuliwa kuwa mwandishi bora wa Tanzania, msanii bora wa kiume na wimbo bora alioshirikiana na Lady Jaydee kwa tuzo za Kili Music Awards mwaka 2013. Kufuatia kurejea kwake baada ya ukimya wa miaka 3, alitoa nyimbo kama Mwana na Chekecha ambazo zilishinda tuzo sita katika tuzo za Music Tanzania 2015 na alivunja rekodi kwenye mkito.com kwa wimbo uliopakuliwa zaidi 2015. Tarehe 20 Mei 2016 alitia saini na mkataba wa Sony Music Entertainment, na moja ya kazi za mkataba huo ni kumtengeneza Ali Kiba kwenye kiwango cha juu zaidi kimuziki, kibiashara na kugharamia video zake, na anaporekodi audio zake, kila anapotoa music mpya unaachiwa kwa nguvu ya usimamizi wa Sony Music kwenye masoko makubwa ya muziki kama Marekani, Ulaya na Afrika. Inasemekana kuwa mkataba huo aliokuwa ameusaini Ali Kiba unafanana na ule aliosaini mwimbaji star wa Nigeria Davido, ambapo una vipengele vya kusababisha kolabo kwa urahisi zaidi na mastaa wakubwa wakiwemo wa Marekani. Ilipofika 2021 aliondoka Sony baada ya kufanya nao kazi kwa miaka 5. Alikiba pia alipokea ofa ya kuchezea timu ya taifa ya soka ya Tanzania na aliyekuwa rais wa Tanzania Jakaya Kikwete akikutana naye binafsi ili kumpongeza kwa kipaji chake na mchango wake mkubwa katika muziki na sanaa na utamaduni wa Tanzania. Mwaka 2021 Alikiba alirelease albamu yake ambayo imebeba hit songs kama Bwana Mdogo aliyemshirikisha Patoranking kutoka Nigeria, Jealous, Utu, Niteke, Salute aliyomshirikisha msanii kutoka Nigeria Rude Boy na nyingine nyingi. Alikiba ana asili ya ucheshi, lakini pia amekuwa akisifika kama mmoja wa wasanii Tanzania na Afrika wenye misimamo mikali katika muziki, ambaye pia hayumbishwi kabisa. Akaunti yake ina followers milioni 7.8 na cha ajabu zaidi ni kuwa hajamfollow mtu yoyote yule katika akaunti yake, ikiwemo wasanii wenzake. Na hizi ni baadhi ya tuzo alizowahi kuwania. Moja ya tuzo ambayo Alikiba aliwahi kuwania ni MTV Europe Music Award kama Most Fashionable Music Video Africa, East Africa TV Award, Sound City Award, tuzo za Afrima kama Best Live Act na Best Male East Africa, pamoja na Tanzania Music Award na tuzo nyingine kibao. Alikiba ni baba wa watoto watano na mume wa Bi Amina Khalif ambaye alifunga naye ndoa mwaka 2018. Yes, hiyo ni story ya King Kiba, Ali Kiba, ambayo nimekusogezea kwa siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe lakini kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa Swahili Times. Tukutane tena siku nyingine. Bye bye.